Na hatimaye mwili wa mwanamke mmoja kwa jina Zeddy Chumo ambaye alizikwa siku 13 zilizopita katika kijiji cha Kaptebengwet huko Konoin, kaunti ya Bomet, umefukuliwa na kurejeshwa katika chumba cha maiti Litein. Mwanamke huyo alizikwa kimakosa baada ya wahudumu hospitali ya Litein kuikabidhi familia hiyo mwili kimakosa. Wazee wa jamii hiyo walifanya tambiko kabla ya kufukua mwili huo chini ya usimamizi wa maafisa wa polisi na viongozi wa kidini. Baada ya familia hiyo ilipanda migomba ya ndizi baada ya kuondoa mwili kaburini.
Yule mama ambaye tumemkujia leo ni mama yangu ambaye amerejeshwa hapa kwa hospitali mahali tulimwacha, na leo tumekubaliana na wazazi wale wa pande ile na wazazi wale wa pande hii, tumekubaliana, tumesameana na tumebarikiana. Sasa tumewabariki, wametubariki na tumekubali haya yote.
Kwa hayo yote ambayo zimefanyika, makosa hufanyika na hakuna, tunasema tu pole na Mwenyezi Mungu atufanyie mazuri, tuendelee vizuri.
Ni sisi ambao tulipatwa na shida ya kutolewa kwa mama na akaenda akazikwa pahali pengine. Leo ni siku njema ambapo Mungu ametuhurumia na tumeweza kupata mwili na tumefurahi. Pia tumefanya suluhisho ya kusameana na hata tumekunywa maziwa pamoja na tunatarajia mema hapo mbele.